Hapa kwa ibada ya shukurani, tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mema ametufanyia na kuweka amani katika taifa letu, na sana sana tukija hapa kusema asanti kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwenu kutupatia uongozi. Kwa hivyo tukiwa hapa Kajiado, tungetaka kuchukua nafasi hii kusema wale wote mlituombea mkatuongeza kura, tunataka kusema asanti kwa niaba ya rais na timu yetu. Nyinyi wakaaji wa Kajiado muko na bahati kubwa sana kwa hii serikali ya Rais William Ruto, kwa sababu baada ya kura kupigwa na serikali kuundwa, ile kiti muhimu zaidi katika serikali yeyote katika jamhuri, katika taifa letu ya Controller of State House iko hapa Kajiado. Controller of State House ndio mwenye kupanga maneno yote ya rais. Hata mimi mwenyewe nikitaka kumuona rais napitia kwa Katoo. Kwa hivyo nyinyi mambo yenu iko sawa. It's up to you now, mjipange vizuri. Controller ako pale. And the trick ni muungane. You talk in one voice. Na mimi nataka kumshukuru gavana na hao viongozi vile mumeamua kukaa na umoja, kuongea lugha moja, mkae karibu na rais. Mtu ya kupanga kufika kwa rais ni mtoto wenu. The ball is in your court. Hii maneno yote mnasema kiangazi, mambo mnasema ya maji, mambo yote, barabara iko hapa kwa Katoo. Rais amefungulia nyinyi milango 24/7. Mwenye dari ako hapa, mwenye kuamua nani ataingia ako, mwenye kusema ngoja ako. What is your problem, watu ya Kajiado? Muko na shida yote? Yes, it's up to you. Mpira iko kwenu, mcheze kama nyinyi, mjipange vizuri, muungane. Na Mheshimiwa Memusi, nakushukuru wewe unaongea ukweli kama mimi, na ni kweli umesema kwa hii maneno ya housing ulikuwa kurutu, hiyo ndio ukweli. Kama ungekuja tungekushauri kidogo, tukueleze vizuri. Wewe umesema ati huna shida yote, shida yako ni masomo. Sasa watu ya hapa Kajiado Central, vijana, muko na kazi, muko na kibarua. There is a problem of employment here, mheshimiwa, na hii housing ni ya kuangalia hiyo maneno ya ajira ya vijana. Hao vijana unasema wasome, it is true. Wakisoma then ni sawa. Mheshimiwa amesema anataka tu masomo. Okay, masomo iko na nia. Wakishasoma wakimaliza, what next? Si lazima tupange kazi yao? Yes, mheshimiwa. Number two, hii Kajiado kama kuna county itafaidika kwa housing program ni hii county. Changarawe yote inatoka hapa Kajiado. Sand harvesting hapa. Kwanza mnatuuzia bei kali Nairobi, hata karibu tuende Ukambani kununua. You are very expensive, you are sad. Sisi wale tunajenga jenga tunaumia hapa kununua mchanga. Inatoka hapa. Mambo ya quarries ya mawe iko hapa Kajiado. Klinka ambayo inatengeneza simiti ambayo inajenga nyumba inatoka hapa. The beneficiaries of the housing program, county number one in Kenya is Kajiado County. Vijana wapate kazi, muuze changarawe, muuze mawe, muuze kila kitu. Baadaye mkiuza ng'ombe, mjenge manyumba. Watu wale wote tumeng'ang'ana Nairobi, tumekuwa wengi, tukuje tuishi hapa, mchukue pesa mwisho wa mwezi, muendelee na mambo yenu. So mheshimiwa, you have said well, you did not know, now you know.